Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, na kukaribisha katika kipindi chetu cha leo kuhusu wito katika Dominika hii ya 4 ya Pasaka. Mimi ni Padre Augustine Ndepatanisho, mkurugenzi wa miito wa Jimbo Katoliki Moshi. Neno litakalo tuongoza ni Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 37 mpaka aya ya 38. Hapo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Basi mwombeni mwenye mavuno atume wafanyakazi wavune mavuno yake. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tunapoadhimisha Dominika hii ya miito duniani, naomba nizungumze kidogo mambo yanayohusu wito, hasa nikijikita katika wito wa upadre. Wito ni nini? Kwa uelewa wa kawaida kabisa, tunaweza kusema wito ni sauti au agizo analosikia mtu likimwelekeza ni nini cha kufanya. Ni zawadi ya Mungu kwa watu aliowachagua kwa kazi au utume maalum. Wito wa upadre na utawa ni zao au matokeo ya sala za watu walioitikia mwaliko wa Yesu aliyetoa mwito wa kumwomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake, kwani mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Kila mtu Mungu amemwita kwa nafasi yake amtumikie. Hata kama nje inaonekana wito kufanana na wa mwingine, haina maana kwamba wito huo ni wa aina hiyo hiyo. Kila mmoja ameitwa kwa namna yake na amepewa jukumu lake. Si lazima kwamba mimi Padre Ndepatanisho wito wangu ni ule ule wa padre fulani. Wote ni mapadre kwa nje, ni kweli, lakini kila mmoja ana nafasi yake na jukumu lake analopaswa kulitekeleza kama padre. Mimi ninao utume maalum uliotengewa na kanisa, na padre mwingine pia anao utume maalum aliotengewa na kanisa, pamoja na kwamba wote ni mapadre. Nizungumze kidogo kuhusu miito katika kanisa. Miito yote ya Ukristo inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu na kanisa. Miito yote inapata kibali cha Mwenyezi Mungu kupitia kanisa lake. Miito yote inaelekezwa kwa njia ya kanisa, na kupitia kanisa miito hiyo inalelewa na kukua na kuchanua ndani ya kanisa. Mungu ndiye anayeita na mtakaji anaitika, na kwa upekee kanisa linamsaidia mtakaji katika malezi hatua kwa hatua mpaka aweze kufikia wito wake. Hakuna wito wa upadre au utawa au wito mwingine katika kanisa unaolelewa nje ya kanisa. Anayejisikia kuitwa kufanya utume katika kanisa ni lazima akubali kulelewa kwa kadiri ya taratibu za kanisa. Waraka kwa Waibrania sura ya 5 aya ya 3 tunasoma, hakuna mtu awezaye kujifanya mwenyewe kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Aroni. Mwisho wa kunukuu. Hii inaonyesha wazi kuwa ni lazima mtakaji afuate utaratibu wa majiundo katika kuuendea wito wake. Hakuna wito mtakatifu unaolelewa nje ya kanisa. Ni lazima ilelewe ndani ya kanisa. Niseme kidogo kuhusu siku ya kuombea miito mitakatifu katika kanisa kwenye Dominika hii ya 4 ya kipindi cha Pasaka.
Kwa kuzingatia mapokeo ya Mama Kanisa, Dominika ya nne ya Pasaka ni siku ya kuombea miito ya upadre na utawa katika kanisa. Siku hii iliwekwa rasmi na Papa Paulo wa Sita mwaka 1963, na ndiyo maana mwaka huu ni mwaka wa 60 tangu maadhimisho hayo yaanze rasmi. Hii ni miito ya pekee sana katika kanisa, kwani ni wachache walioitwa na kuteuliwa katika wito huu. Kwa kufahamu umuhimu wake, kanisa limetenga siku hii ili kwanza kuwaombea wale ambao tayari ni mapadre na watawa waweze kudumu katika wito huo mtakatifu wakitenda kazi ya Bwana. Wale ambao tayari wapo shambani, wameshaitika hiyo sauti, wanatenda kazi ya Bwana, basi waendelee kuimarika na kuendelea kutenda kwa kadiri ya mpango wa Mungu. Lakini pia kwa lengo la kuwaombea vijana ambao wameitwa wawe na ujasiri wa kusema ndio, wawe na ujasiri wa kuitikia wito huu mtakatifu. Lakini zaidi kuhamasisha vijana wengi zaidi watamani kufanya kazi katika shamba la Bwana. Ndiyo maana Dominika hii ya leo baadhi ya wakurugenzi wa miito wa majimbo na mashirika na kamati mbalimbali zinazohusika na malezi ya upadre na utawa wapo kwenye baadhi ya parokia na taasisi mbalimbali za kanisa kuhamasisha vijana kuhusu miito ya upadre na utawa. Chimbuko la miito hii mitakatifu ni nini? Kimsingi, chimbuko la miito hii mitakatifu ni Mungu mwenyewe anayeita. Yesu ametuambia tumwombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Kwa kutambua hilo, kanisa linafanya kazi hiyo ya kuomba na kulea wale wanaotaka kufanya kazi katika shamba la Bwana. Tujaribu kuangalia kwa ufupi ishara za awali za wito wa upadre na utawa. Ni mambo gani ambayo tunaweza kudhani kwamba ni tunaweza kuchukulia kama ishara zinazodokeza uwepo wa wito mtakatifu ndani ya mtoto labda katika umri fulani? Zipo nyingi, lakini naomba nizungumze chache, na sio lazima kwamba ishara hizi zikiwepo basi huyu mtu ana wito wa upadre au ana wito wa utawa. Ni ishara za nje tu. Kwanza ni kupenda mambo matakatifu. Kupenda mambo matakatifu. Mtoto anayetamani kuwa padri au mtawa anapenda kusali, anapenda kusali, anapenda kuongoza sala katika familia, kujiunga na mashirika ya Utoto Mtakatifu, Mtakatifu Aloisi, la Bikira Maria na kadhalika. Lakini pia anapenda kusoma neno la Mungu wakati wa ibada mbalimbali. Wapo pia wanaoigiza hata namna padre fulani anavyoadhimisha misa takatifu na anavyoimba, na wenyewe wanajitahidi pengine kujaribu kuigiza namna moja au nyingine. Inafikia mtoto anafikia mahali pia anaweza akajiita mimi ni padre fulani, basi na mambo kama hayo. Mambo yote hayo ni viashiria vya nje, ni viashiria vya nje vinavyodokeza pengine mtoto huyu ana wito wa upadre, na akisaidiwa huenda akafikia lengo la kuwa padre. Viashiria vingine ni kupenda kuwa karibu na matakatifu. Mtoto mwenye tamanio la kuwa padre au mtawa mara kadhaa anapenda kuwa karibu na eneo la kanisani, akicheza au akisaidia shughuli ndogondogo parokiani, na anapenda kuwa karibu na mapadre au watawa. Anatamani pia wakati mwingine kuongozana na padre kwenda naye kwenye huduma mbalimbali. Hivi pia ni viashiria vya nje vinavyoweza kuwa ni dokezo la ndani kwamba mtoto huyu ana wito wa upadre au wito wa utawa. Ni vidokezo tu au viashiria vya nje. Lakini inapaswa ieleweke kwamba Sio kila mtoto anayependa mambo matakatifu au kupenda kuwa karibu na matakatifu ana wito wa upadre au utawa. Sio lazima. Hivi ni viashiria tu kwa jicho la kibinadamu na mtazamo wa kibinadamu. Mungu pekee ndiye anayefahamu kwa uhakika wito ulio ndani ya kila mmoja. Mungu pekee. Hata walezi wengine hawezi kufahamu kwa 100% bila maongozi ya Mungu Roho Mtakatifu. Hata hivyo, wazazi na wote wanaohusika na malezi ya watoto na vijana, wanapoona watoto wakiwa na viashiria hivi, ni vizuri wakawasaidia mapema, kwani vinaweza vikawa ni dokezo kwamba wanao wito na wakisaidiwa wakaufikia. Kuvuta miito katika kanisa. Kila mmoja wetu ana jukumu hilo la kuvuta miito katika kanisa ili tuweze kupata watendakazi katika shamba la Bwana. Ni vigumu kusema kwa uhakika mambo yanayowavuta wengi kuingia katika wito mtakatifu wa upadre na utawa, kwani msukumo wa kwanza na wa kweli unatoka kwa Mungu mwenyewe. Hata hivyo, wakati mwingine Mungu hutumia mambo ya kawaida kabisa kuwavutia watoto kuitikia wito wa upadre au utawa. Kwa mfano, padri mmoja wa Jimbo Katoliki Moshi aliyepadrishwa mwaka huu tarehe 5 Januari, wakati aliposali misa yake ya kwanza ya shukrani, alieleza kuwa kiti cha padri ndicho kilichomvutia kuwa padri. Alimuona padri akiwa kwenye kiti kizuri wakati wa misa, na yeye akatamani siku moja awe padre, akae kwenye kiti kizuri kama cha huyo padri. Ni kitu kidogo tu na cha kawaida kabisa, lakini unaweza kuona kilimgusa huyu padre akiwa mtoto mdogo, lakini alivyozidi kwenda mbele aligundua kwamba upadre ni zaidi ya kile kiti. Lakini pia wapo wanaovutwa na mavazi ya padri, mfano kanzu nzuri na sashi kama nilivyovaa hapa sasa hivi, au kasula au shela ya sista. Mtoto anavyoona unadhifu wa padre au mtawa katika mavazi haya, basi naye anaweza akaguswa akatamani siku moja avae kama huyu padre alivyovaa au avae kama huyu mtawa alivyovaa. Lakini pia vipo vichocheo vingine, uchaji katika maadhimisho. Wapo wanaovutwa na namna padre anavyoadhimisha misa au baraka ya sakramenti kuu au namna anavyoimba vizuri. Vitu hivi basi kwa namna moja au nyingine vinaweza vikamgusa mtoto, vikamgusa kijana, akatamani na yeye siku moja awe na uchaji katika maadhimisho kama huyu anavyofanya. Wapo wanaovutwa kwa njia ya chakula au matunda. Mfano, mtoto anayesaidia kazi fulani parokiani na baada ya kazi hiyo anapewa chai na kipande cha mkate au tunda. Wengine wanapata wito hapo hapo kwa sababu tu wamepata chakula na tunda. Parokia nyingi na taasisi za kanisa zina miti ya matunda, mfano maembe, machungwa, mapapai na kadhalika. Matunda haya yanaweza pia kuwa kivuto kwa mtoto kupenda kukaa karibu na kanisa na hatimaye kuitikia wito na kuwa padre au mtawa. Ingawa anavyozidi kuendelea kukua, anatambua kwamba kwenye upadre au utawa ni zaidi ya yale matunda aliyokuwa ameyafaidi kwenye parokia au taasisi nyingine za kanisa. Vitu vidogo tu vya kawaida, lakini mwishoni vinakuja kumgusa mtoto na hatimaye anafikia kile ambacho anakitamani. Haya ni mambo ya kawaida tu yanayoweza kumgusa mtoto katika hatua za awali akatamani padre. Ingawa anavyozidi kupiga hatua, akili inafunguka zaidi na kutambua upadre Ni zaidi ya hivyo vivutio vya nje nje tu. Niongee kidogo kuhusu mchakato wa malezi ya upadre jimboni Moshi. Kama mkurugenzi wa miito ninayewajibika katika malezi ya wale vijana wanaotaka kuwa mapadre katika jimbo Katoliki Moshi. Katika jimbo Katoliki Moshi, wanaopelekwa katika malezi ya upadre wanategemewa kwanza wawe wamepata malezi ya kiimani tangu kwenye familia, kwani familia ndio shule ya kwanza ya imani. Wapate malezi kupitia mashirika ya Mtoto Mtakatifu na Mtakatifu Aloisi, na wao wamepata mafundisho sahihi ya komunyo ya kwanza na kipaimara, na waungane na watoto wengine katika seli za watoto kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, wawe na nidhamu njema shuleni na kuandikiwa ripoti nzuri na walimu, na wawe na ufaulu mzuri katika masomo yao. Na kwa msaada wa mapadre wa parokiani kwake, paroko, paroko msaidizi, basi ajaze fomu na kuomba seminari na afanye usahili, afanye interview. Akifaulu anafanya mtihani, na akifaulu mtihani huo anaalikwa kwa semina maalum katika seminari yetu ndogo ya St. James, na katika semina hiyo watapewa maelekezo mbalimbali na mwishoni watapewa mtihani, na wale wanaofaulu mtihani basi wanapewa barua maalum za kuonesha kwamba wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika seminari yetu, na hapo wanaanza malezi, naweza kuyaita mfungamano, ya kumsaidia kufikia lengo lake. Ingawa katika hatua hizo za awali basi bado akili yake haijafunguka sana, ataendelewa kusaidiwa kukua katika hiyo nia yake na kupewa maelekezo yatakayomsaidia zaidi. Kwa wale ambao kwa sababu mbalimbali hawapati nafasi ya kuingia kidato cha kwanza, sio mwisho. Kama wana nia kweli ya kuwa mapadre katika jimbo hili, basi sio mwisho kwamba umekosa nafasi ya kwenda kidato cha kwanza ndio haiwezekani tena. Hapana, bado nafasi ipo. Cha maana ni ile nia njema ya kutaka kuwa padre wa jimbo Katoliki Moshi. Na hili linawezekana kwa mtoto huyu akaenda sekondari nyingine akafaulu vizuri na akawa na sifa nzuri, basi anaweza kuomba kujiunga kidato cha tano katika seminari yetu ndogo ya jimbo St. James Seminary, na hivyo kuanza malezi hayo. Anapaswa awe na nia ya kuwa padri wa jimbo Katoliki Moshi, afaulu vizuri kwa Division 1, Division 2 na awe na tabia njema, apate uthibitisho wa paroko na paroko msaidizi, na kisha aandike maombi kwa mkurugenzi wa miito. Atapewa usaili na akifaulu vizuri atapewa mwongozo wa kufuata ili aweze kujiunga na seminari kwa malezi ya wito wa upadri. Wale wanaomaliza kidato cha sita au vyuo vikuu na kutaka kujiunga na malezi ya upadre, basi na wenyewe wana nafasi hiyo. Wanapaswa kuwa tu na sifa nilizoeleza hapo juu, na baada ya hapo watapata mwaka mmoja wa malezi elekezi katika seminari yetu ndogo au mahali pengine atakapopangiwa na uongozi. Akifaulu katika malezi elekezi, ataelekezwa kujiunga nyumba yetu ya malezi kuanza malezi rasmi. Katika mchakato wote huu, kijana anapaswa kupata mwongozo wa mapadre wa parokiani, kwani kabla ya kumpokea ni lazima mapadre wamthibitishe kwanza na kueleza kweli kwamba huyu mtu ana nia hiyo. Ikumbukwe mchakato wa kumpokea kijana kujiunga seminari ni tofauti na mchakato wa kujiunga na sekondari nyingine. Ndio maana mapadre wanahusishwa kwa 100%. Mchakato mzima baada ya kidato cha sita ni kwenda nyumba ya malezi kwa mwaka mmoja, kisha seminari kubwa kwa masomo ya falsafa kwa miaka 3, kisha masomo ya teolojia kwa miaka 4, kisha mwaka mmoja wa uchungaji. Hayo yote yakienda sawa na lisipojitokeza jambo lenye utata, mlelewa anapewa ushemasi na baada ya miezi 6 anakuwa padri. Niongee kidogo kuhusu kutunza miito. Ni jukumu letu sote wanakanisa kulinda na kutunza wito kwa kuiga fadhila za Kristo mwenyewe. Katika kutunza na kulinda wito, basi yule mwenye wito azingatie yafuatayo. Awe mtu wa sala. Kanisa kwa kutambua nguvu ya sala limeweka sala maalum ya kuombea miito. Sala hiyo inasaliwa kwa mfululizo tangu Dominika ya 3 ya Pasaka mpaka Dominika ya 4, yaani Dominika ya kuombea miito. Nitoe mwaliko tuendelee kuisali katika familia, katika jumuiya, mashirika na vyama vya kitume na katika parokia. Lakini anayeitwa anapaswa awe mtii, kuwa na fadhila ya utii. Hii ni nguzo muhimu sana katika kutunza wito. Bila utii ni vigumu kufanikiwa. Kielelezo cha utii ni mama yetu Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristo aliye padre wetu mkuu. Unyenyekevu. Yesu ni kielelezo cha unyenyekevu. Kwa hiyo anayetamani kuwa padre anapaswa kuwa mnyenyekevu kwa kufuata mfano wa Kristo kuhani mkuu. Anayetaka kuwa padre pia lazima awe na roho ya kujikatalia. Lazima kuwa tayari kuacha baadhi ya mambo, hata yale ambayo ni haki yako. Rejea Mathayo, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 19 aya 27 mpaka ya 29. Anapaswa kuwa mfano mzuri katika mambo yote kama anavyoeleza Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Tito sura ya 2 aya ya 7. Lakini pia anapaswa awe na roho ya utumishi au maisha ya utumishi, kwani maisha ya padri ni maisha ya sadaka, kama ambavyo Kristo alikuja kutumikia na sio kutumikiwa. Lakini pia anapaswa kutunza afya iwe nzuri, kwa sababu padri anapaswa awe na afya nzuri aweze kuhudumia. Na anayetamani kuwa padri lazima akwepe mazingira ambayo ni hatarishi kwa wito wake. Asiingie katika mazingira ambayo yanaweza yakawa ni hatari kwa wito wake na kujikuta anapoteza wito wake. Lakini pia tupo katika ulimwengu wa utandawazi. Kwa hiyo ni lazima afanye bidii katika masomo yake, awe vizuri, afaulu vizuri katika masomo yake. Naomba kuhitimisha kwa kusema katika siku hii ya kuombea miito duniani, kuna mchango maalum unaotolewa wa kusaidia kanisa katika shughuli za miito. Ni mchango unaotolewa duniani kote na unapelekwa Roma. Na waalika wote tutoe kwa ukarimu ili tusaidie kanisa katika utume wa kulea miito mitakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu tena katika kipindi chetu cha wito. Mimi naitwa ndugu Kennedy Njau, padri wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini. Ninafanya utume wangu katika seminari yetu ndogo ya Maua Seminari kama mlezi na mwalimu katika seminari hiyo. Leo tunataka tuongelee juu ya shirika letu la ndugu wa Francisco, ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini wa provinsi ya Tanzania. Shirika letu kiasili ni tawi lililozaliwa mwaka 1528 Julai 3 huko Italia kama tawi ambalo lilimegwa au lilijimega kutoka katika shirika la ndugu wadogo wa Francisco. Tangu wakati huo mpaka sasa shirika limekuwa limeenea sehemu nyingi ulimwenguni. Kwa hapa kwetu Tanzania, shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini Lilifika au lililetwa na wamisionari kutoka Uswizi tangu walipofika hapa kuchukua nafasi zilizoachwa na wamisionari wa Benediktini baada ya vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo Wakapuchini wa kwanza walifika Tanzania juu tarehe 18 Juni 1921 na ndugu wazalendo, na baadaye walifika wamisionari wengine kutoka katika nchi za Uholanzi, Australia na kujiunga na wamisionari wa Swizi. Wamisionari kutoka Tuskana, Italia pia walifika Tanzania wakafanya uchungaji zaidi maeneo ya Mpwapwa, Jimbo Katoliki Dodoma. Baada ya kusikia wito wao ndani ya kumtumikia Mungu na kufuata nyayo za Mtakatifu Francisco, ndugu wazalendo walivutwa na kuamua kujiunga na shirika la Francisco wa Kapuchini, na ndugu wa kwanza waliweka nadhiri zao mwaka 1961. Tangu wakati huo mpaka sasa shirika limeendelea kustawi hapa nchini Tanzania na kuenea katika sehemu mbalimbali. Karama ya shirika letu. Karama ya shirika letu ya ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini ni kuishi maisha ya Injili, udogo, tafakuri, maisha ya udugu na upendo kwa wanyonge na fukara. Namna ya kujiunga. Shirika letu la ndugu wa Francisco wa Kapuchini tunapokea vijana kuanzia kidato cha kwanza. Kwa wale wote wanaopenda kujiunga na shirika letu wanapaswa kuomba kila wanapofika darasa la saba, wanapoingia kuanzia Januari mpaka Julai, wanaandika barua zao kupitia maparoko wao na kuzituma kwa mkurugenzi wetu wa miito Dodoma, na baadaye baada ya kumaliza mtihani wa darasa la saba wataitwa kwa ajili ya udahili na kufanya mitihani kadiri ya kanda, na wale watakaochaguliwa basi wanajiunga na seminari yetu ndogo ya Maua kwa ajili ya malezi na masomo ya msingi. Kwa wanafunzi ambao wanataka kujiunga nasi katika seminari yetu ndogo ambacho ndicho kitalu cha malezi ya msingi, pia wanakaribishwa kuomba. Wanafunzi wote ambao wako kidato cha nne, aidha ambao wako ndani ya seminari au ambao wamesoma mahali pengine katika shule yoyote yule ambayo anatamani kujiunga na seminari ya Maua Seminari, wanakaribishwa kutuma maombi yao pia kuanzia wanapoingia kidato cha nne. Na baada ya kufanya mitihani yao na kufaulu seminari wao, tunachukua wanafunzi wenye ufaulu wa division 1 na 2 kwa wale wanaotaka kujiunga kidato cha tano. Hata wale ambao wametoka katika shule nyingine pia wanakaribishwa kuomba, na kama wakikizi vigezo basi watachukuliwa. Kwa wale walio kidato cha tano na cha sita ambao wanapenda kujiunga na shirika letu baada ya kumaliza kidato cha sita, wanaomba tangu wakiwa kidato cha tano na cha sita. Baada ya kumaliza masomo yao wataitwa kwa semina ya wiki moja kwa mkurugenzi wa miito huko Dodoma, na baada ya semina hiyo basi watapewa majibu ya maombi yao. Kwa kuwa shirika letu la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini sio shirika ambalo ni la mapadri tu au la mabradha tu, ni shirika ambalo ni la wote, linachukua mapadri na mabradha. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kuwa mapadri katika shirika wanatakiwa wawe na ufaulu wa kuanzia division 1 na 2 au division 3 ya pointi 13. Na kwa wenye diploma awe na ufaulu wa GPA ya 3, huyo tunaweza tukamchukua kwa level ya ukasisi. Au wanachuo waliomaliza vyuo vikuu ambao wanapenda kuwa mapadri, tunawachukua wale ambao hawana mikopo. Kwa wale ndugu ambao wanapenda kujiunga na shirika letu lakini sio katika level ya ukasisi, wawe pia na wao wana ufaulu wa division 1 hadi 3 kuanzia form 4 hadi form 6, au mwenye diploma yoyote ile au ufundi wowote ule anaruhusiwa kuomba kwa kama ndugu akitaka kuwa kama ndugu brother na sio kasisi. Kwa wale wote ambao wanapenda kujiunga na shirika letu kwa hapa Tanzania, zifuatazo ni namba za simu za mkurugenzi wa miito: 0786 21 26 12, au unaweza ukaandika kupitia barua Mkurugenzi wa Miito wa Kapuchini, Pea Box 1522, Dodoma Miuji. Karibuni nyote.
Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, kwa majina naitwa Sister Anna Renalda Mataremo, mzaliwa wa Moshi Rombo Usevi, shirika la Franciscan Sisters of St. Joseph. Tunakaa Bomang'ombe, Geza Ulole. Shirika letu limeanzishwa na mapadri wa Mill Hill mwaka 1936. Utume. Tunafanya utume wetu katika nchi mbalimbali. Tuko Tanzania, tunafanya utume Kenya, Uganda, Uingereza, USA na UK. Tunachukua wasichana wenye umri wa miaka 18 hadi 30 na tunawachukua wakiwa wamemaliza form 6 au form 4 aliyepita akapata division 2. Wasichana wetu tunaowachukua kuja kuiunga na shirika letu wanapaswa kuwa Wakatoliki waliobatizwa, na sisi tunafanya kazi mbalimbali. Kazi zote tunazifanya kama uuguzi, elimu, usekretari, kompyuta na pia kuangalia wazee, kutunza yatima. Na pia tunafanya counseling ya wale wagonjwa wanao matatizo mbalimbali hasa ukimwi. Tuko Tanzania, tuko katika jimbo la Moshi, jimbo la Arusha na jimbo la Mbulu. Hivyo kama kuna msichana yoyote anayetaka kujiunga na shirika letu, anaweza kuwasiliana na namba hii 0754821478. Na pia anaweza kuja kuonana na sisi Bomang'ombe ana kwa ana ili tuweze kuongea vizuri. Karama yetu sisi wa Fransiskani, Franciscan Sisters of St. Joseph, ni upendo, furaha na huruma kwa watu wote. Karibuni sana, asante sana.
Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, mimi Sister Eveta Shirima kutoka Masista wa Francisco wa Kapuchini wa Maua, mkurugenzi wa miito. Shirika letu limeanza hapa Tanzania mwaka 1967 hapa Kilimanjaro, Moshi, Kilema Maua. Shirika letu lilianza hapa Moshi kutokana na ombi la hayati Askofu Joseph Kilasara alipotembelea nyumba yetu ya asili huko Uswisi Galsberg na kuomba masista wa sala jimboni kwake. Baada ya masista kupokea ombi hilo, walituma masista watatu kuja kuanzisha roho hiyo ya sala hapa jimboni. Masista hao ni Sister Maria Immaculata Haas, Sister Maria Teresia Wideka na Sister Maria Paula Skinglin. Hawa ndio waanzilishi wa utawa wetu. Sisi masista wa Francisco hatujitengi na watu wengine, Bali tunajitoa kwa Bwana kama familia moja katika imani, mapendo, sala na mwongozo wa Injili. Karama ya shirika letu: kuishi Injili takatifu kuendana na fadhila za Mtakatifu Fransisko wa Asizi, ambazo ni ufukara, udugu, udogo, unyenyekevu, furaha, shukrani na usafi kamili. Vision au lengo letu ni utakatifu, kutangaza ufalme wa Mungu kwa watu wanaotuzunguka na kuwahudumia. Moto: sala na maisha ya pamoja. Mission au utume wetu ni kukoleza maisha ya Kikristo kwa maisha ya sala na kwa njia yetu ya kuishi. Tunafanya hivyo kwa kufundisha dini katika shule za sekondari na shule za msingi. Kutoa huduma hospitalini kama madaktari na manesi. Kutoa elimu dunia katika shule za sekondari, shule za msingi na chekechea. Kuoka hostia, kushona nguo za kanisa, kutunza sakristia, kutoa elimu kwa makatekista, kutunza mifugo, kuongoza mafungo na semina, kufundisha watoto wa komunyo ya kwanza, kipaimara, watoto wa kipapa, kulea washirika wa Bikira Maria na Karismatiki, kusaidia maskini na wahitaji wanaotuzunguka. Tunafanya utume wetu sehemu mbalimbali. Nje ya nchi tunafanya utume wetu Uswisi Gelsberg. Hapa Tanzania utume wetu tunafanya hapa jimboni Moshi, jimbo kuu la Arusha na jimbo la Tanga. Sifa za anayetaka kujiunga na shirika letu ni: awe Mkristo Mkatoliki, awe na akili timamu, awe na afya njema inayomruhusu kutoa utumishi, awe na tabia njema, awe mwadilifu na anayependa kusali, awe amepokea sakramenti zote za kuingizwa katika Ukristo. Elimu: awe amemaliza kidato cha 4 na kuendelea na awe na ufaulu mzuri. Pia akiwa na mafunzo maalum mengine baada ya elimu ya msingi anaweza kupokelewa. Mfano, kama ana ufundi wa ushonaji, upishi, umeme, kompyuta na fundi magari. Hivyo, wasichana wanaojisikia kwamba wameitwa kujiunga nasi wanaweza kufika kwetu Maua kwa muda wa wiki 3 au mwezi mmoja. Come and see. Baadaye akirudi nyumbani ataweza kujiamulia kuingia utawa wetu au hapana. Baada ya kupokelewa, mkandidati ataanza kupata mafunzo yake. Muda wa kila hatua atakayoipitia utategemea mahitaji na vipawa vyake. Hatua ya uaspiranti ni mwaka mmoja, ukandidati mwaka mmoja, upostolanti miaka 2, novisiati miaka 2. Baadaye mnovisi anafunga nadhiri za muda na baada ya miaka 6 ya nadhiri atafunga nadhiri za daima. Kwa maelezo zaidi, kwa anayetaka kujiunga nasi, tumia anwani hii: Masista wa Francisco wa Kapuchini wa Maua, sanduku la posta 1019, Moshi, Tanzania. Au simu namba 0767 47 42 78. Asanteni sana kwa kunisikiliza na ninawakaribisha wote wenye moyo na nia ya kumtumikia Mungu katika shirika letu. Ni mimi Sister Eveta Shirima, mkurugenzi wa miito.
Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sister Frederica Lyakurwa CDNK, nikiwaletea kwa ufupi historia ya shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro CDNK. Shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro lilianzishwa rasmi mwaka wa 1931 na aliyekuwa askofu wa vikarieti ya Kilimanjaro Mwashamu Askofu Henry Gogati wa shirika la Holy Ghost. Askofu Gogati wakati akiongoza vikarieti hii aliguswa sana kwa kuona kondoo wake hawapati huduma muhimu kama vile malezi ya kiroho, hususani mafundisho ya dini, pia mahitaji mengine kama elimu, huduma za afya na kadhalika. Kwa hiyo azma yake ilikuwa kukuza maisha ya watu katika nyanja zote. Ili kutimiza azma hii, alihitaji nguvu kazi, hali iliyompelekea kufikiri kuanzisha shirika la kitawa. Akiongozwa na mwanga wa Roho Mtakatifu na baada ya kupata kibali cha Roma, alianza mchakato wa kuanzisha shirika. Neema ya Mungu ilikuwa juu ya kazi njema, kwa hiyo alipata eneo la kujenga makazi ya shirika huko Mkuu, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro. Ilimbidi askofu atafute sista atakayelilea shirika lake jipya, na huyo si mwingine ila ni Sister Maria Felicitas wa shirika la masista wa Damu Takatifu ya Yesu, ambaye alilea shirika kwa takriban miaka 42. Mwaka 1931 shirika lilizinduliwa rasmi na kupewa jina Shirika la Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro CDNK, ambalo karama yake ililenga kuishi unyenyekevu na utayari wa Kristo wa kujitoa wote kwa utume na utumishi wa mapendo kulingana na mahitaji ya kanisa na watu wote, wakifuata mfano wa Bikira Maria wa kufanya mapenzi ya Mungu. Shirika liliwekwa chini ya ulinzi, usimamizi wa Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Mwaka 1934 ndipo mashujaa wake wa kwanza, idadi yao ikiwa 27, waliweka nadhiri za kwanza na kutoa maisha yao yote kwa ajili ya utume na utumishi wa mapendo kwa Kristo. Shirika linao wanashirika wapatao 868 na linatarajia kuadhimisha jubilei ya miaka 100 ifikapo mwaka wa 2032. Leo hii tunaweza kulifananisha shirika na ule mfano wa mbegu ndogo ya haradali inayotajwa katika Injili. Jinsi mbegu hiyo ilivyokuwa ndogo sana, lakini ilipomea ilikuwa mti mkubwa na matawi yake yalienea mbali. Hali kadhalika shirika la Masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa njia ya mwanzilishi wetu Mwashamu Henry Gogati, upendo wa Mungu kupitia Masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro umeweza kufikia sio tu watu wa Kilimanjaro bali Tanzania, Afrika na hata nje ya Afrika. Leo hii shirika linatoa utume wake karibu katika kona zote hapa jimboni Moshi na katika majimbo mbalimbali nchini Tanzania, pia nje ya mipaka ya Tanzania, hususani nchini Kenya, Zambia, Marekani, Italy na Uingereza. Utume wa kwanza wa Masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro Kufundisha dini pamoja na kuandaa watoto na watu wazima kwa sakramenti za awali. Pamoja na hayo, masista wanatoa huduma katika fani mbalimbali, hususani elimu, afya, huduma kwa walemavu, malezi na maendeleo ya kina mama na vijana, uhasibu na pia katika senta ya sheria. Malezi. Utakatifu wa shirika lolote unategemea malezi wanayopata wanachama wake. Hivyo basi, malezi katika shirika yamegawanyika katika sehemu kuu mbili: malezi ya awali na malezi endelevu. Malezi ya awali yanapitia hatua tatu: ukandidati mwaka mmoja, upostulanti miaka miwili, unovisi miaka miwili. Malezi endelevu ni baada ya nadhiri hadi mtu anapohitimisha safari yake hapa duniani. Bila shaka mtazamaji, umeipata barabara historia ya shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Kwa wale wasichana mtakaovutwa kujiunga na shirika letu, karibuni sana. Uwe Mkristo Mkatoliki, uwe umesikia msukumo wa ndani wa kumtumikia Mungu katika maisha ya utawa, uwe umemaliza umekomaa kiutu, uwe na elimu ya sekondari kidato cha 4 kuanzia daraja la pili na kuendelea hadi kidato cha 6 na hata elimu ya juu zaidi. Karibuni sana. Kwa mawasiliano piga namba 762 996 597. Email ni hurumasisters@gmail.com. Asanteni sana kwa kunisikiliza na mbarikiwe sana.
Mpendwa mtazamaji wa Catholic Online TV, mimi ni Sister Sofia Damas Kimario kutoka katika shirika la masista wa jamii ya kitume wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu. Shirika letu ni la kimisionari la kimataifa. Lilianzishwa mwaka 1950 jimboni Limburg baada ya mwaliko wa askofu aliyekuwa Limburg anaitwa Askofu Wilhelm Kempf. Hivyo shirika letu lilianzishwa huko Ujerumani Magharibi. Hapa Tanzania lilianzishwa mwaka 1964 baada ya mwaliko wa hayati aliyekuwa Baba Askofu Joseph Kilasara. Masista yetu wanaishi na kufanya utume katika nchi zifuatazo: Tanzania, Kenya, Malawi, Ujerumani, Amerika, India na Ufilipino. Tunaishi na kufanya kazi mbalimbali kati ya watu ulimwenguni, tukifuata mfumo wa maisha ya Wakristo wa mwanzo ya kusali na utume. Karama yetu kama sisi masista wa jamii ya maisha ya kitume, kumleta Kristo, upendo wa Mungu aliyejifanya mtu, awe katika nyanja zote za maisha, yaani kwa wazee, kijana na mtoto, ili Mungu awe yote katika wote. Na kwa namna moja au nyingine, kutokana na karama yetu, ndio maana mnatuona hapa tunavaa mavazi mara mbili. Utamwona sister amevaa kanzu na mimi nilivyovaa hapa sivili. Hii ni kutokana kwamba mwaka 1939 hadi mwaka 1945 baada ya vita ya pili ya dunia kulitokea na mafarakano mengi, watu wengi walitengana. Hivyo basi baba yetu mwanzilishi Padre Bernhard Bendel alipata mwanga wa Roho Mtakatifu, akaweza akabuni aanzishe shirika ambalo litaweza kuunganisha tena hao watu na kuendeleza utume wa Kristo. Hivyo ndio sababu iliyomfanya baba yetu mwanzilishi Padre Bernhard Bendel kubuni mavazi haya. Na mavazi haya kama nilivyovaa, ninavaa nikiwa katika shughuli za kichungaji, nikiwa mashuleni na nikiwa natoa semina mbalimbali. Na sister hapa anavaa akiwa kanisani na kwenye shughuli yoyote ile kuhusu mambo ya ibada.
Lengo letu ni kuendeleza utume wa Kristo katika kanisa na ulimwenguni kote kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili Mungu awe yote katika wote. Rejea barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 28. Lengo letu ni kuendeleza utume wa Kristo katika kanisa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani tulipo Kristo awepo na aonekane katika kazi zetu, tuwe chachu na chumvi na mwanga. Kwa hiyo tunaona baada ya kuona kwamba kwenye karama yetu ni kuleta upendo wa Kristo, kwa hiyo tunaendeleza ile lengo la Baba, tunaendeleza ile karama yetu kwamba ni kuendeleza utume wa Kristo katika kanisa. Sisi kama masista wa jamii ya maisha ya kitume ya kazi ya Roho Mtakatifu tunafanya kazi za kichungaji. Kwa mfano, kufundisha dini mashuleni, shule za msingi na sekondari, tunatoa semina mbalimbali, tunafundisha makatekista na vile vile tunafundisha elimu dunia. Ndio maana utatuona mfano ukienda katika shule zetu, kwa mfano Magnificat utaona kuna masista wetu. Ukienda kule Morogoro Charlotte utakuta masista wetu. Kwa hiyo ndizo kazi zetu tunazozifanya. Vile vile utaona kwamba tunatoa huduma katika hospitali mbalimbali, mfano KCMC, Mwananyamala Dar es Salaam, kule hospitalini kwetu Charlotte Sanyajuu. Kwa hiyo ukienda huko kote utakuta masista wetu wanahudumia. Baada ya kuona utume wetu, tuone mfumo wa maisha yetu tunaishiishije. Sisi kama masista wa jamii ya maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu tunaishi maisha ya jumuiya. Tunaishi maisha ya jumuiya, mfano tukifuata mfano wa mitume, wale mitume wa kwanza walivyokuwa wanaishi. Na sisi tunafungwa na nadhiri tatu: usafi wa moyo, ufukara na utii. Swali linaweza kuja kwamba sisi kama masista ni maskini. Hapana. Sisi tunaleta mali zetu pamoja na tunagawana kadiri ya uhitaji wa mtu. Maisha yetu ya kiroho yanajengwa katika fumbo la Pasaka na Pentekoste. Kristo mfufuka aishi ndani mwetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tuwe wakamilifu. Baada ya kuona karama yetu, lengo letu, utume wetu, basi napenda niwaalike tuweze kuona kwamba mtu ambaye anataka kujiunga nasi anapashwa kuwaje. Kwa yeyote yule anayetaka kujiunga na shirika letu, lazima awe amepokea sakramenti zote za awali, ubatizo, ekaristi na kipaimara. Mtu huyu lazima awe na afya njema ya akili na kiroho, na huyu lazima awe ameongozwa na Roho Mtakatifu. Ni lazima awe amemaliza kidato cha 4 au zaidi na awe na ufaulu mzuri division 1, 2 na 3, au awe na kozi fulani kama vile sekretari, ushonaji na dereva. Mtu huyu ni lazima awe asiwe chini ya miaka 18 au 35. Baada ya kuona sifa za anayetaka kujiunga nasi, basi hapa tumeweka mawasiliano ambayo ya mkurugenzi wa miito ili basi aweze kumpa taratibu zote za kuweza kujiunga nasi, na namba zenyewe ni kama zifuatazo: 0769 35 15 09 au 07 59 17 0 481. Sanduku la posta ni 903 Moshi, Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana Rawia Marangu Moshi.
Hello, brothers and sisters of Catholic Moshi Online TV. I am Sister Mary Angelina Kasmiri Mshanga from Rawia Marangu Moshi Diocese, Vocation Director of the Holy Spirit Sisters, Apostolic Life Community in the Opus Spiritus Sancti. Our motto is that God may be all in all. This comes from 1 Corinthians chapter 15, verse 28. Who are we then? We Holy Spirit Sisters live and work in the world as an international missionary community founded in Germany in 1950 by the late Father Bernard Bendel at the request of the late Bishop Wilhelm Kempf of the Catholic Diocese of Limburg. Rector Bernard Bendel, born at 20th of October 1908 and died 19th of January 1980, is the founder of the Opus Spiritus Sancti. Opus Spiritus Sancti consists of voluntary confederacy of five independent and autonomous communities having the same spirituality as our main binding force. These are Apostolic Life Community of Sisters, ALCS, Apostolic Life Community of Priests, ALCP, Secular Institute of Women, SIW, Secular Institute of Diocesan Priests, SIP, and Community of Apostolic Christians, CAC. Where are we? We are in Germany, Tanzania, Kenya, Malawi, India, USA, and in the Philippines. What is our charism? Our charism is to bring Christ, God's incarnate love, to all spheres of life, and so help the Church in her work of renewal for a spirit-filled world, that God may be all in all. Our apostolate. Our apostolate includes pastoral, educational, medical, social services, and efforts on saving the marginalized of the society wherever possible, so that God may be all in all. Our spirituality. The Holy Spirit Sisters live an Easter Pentecost spirituality anchored on two main pillars, namely incarnation. In the course of time, the work of incarnation should come into perfection in us through the Holy Spirit. That is, be another Mary to bring Jesus to the present secularized world. Easter Pentecost Mystery. The sisters strive to lead a joyful life of redeemed and spirit-filled persons. The risen Lord and his Spirit determine the life of the sisters. Hence, throughout our life, we seek to be inspired and guided by the Holy Spirit. Normally, early in the morning, we greet each other, live in the Holy Spirit. Lifestyle. Our community is dedicated to the Holy Spirit. Its members dedicate their lives to Jesus and His Spirit through the evangelical counsels, the spirit of the Sermon on the Mount, and the new commandment of love. Our daily life is built on the following five basic concerns: community, prayer and worship, Christian perfection and holiness, formation and missionary activity. Mother House, our international center, is in Mammolshain, Königstein, Germany, where members from all regions live and work together for the well-being of the entire community. Mission statement. The Opus Spiritus Sancti, as a family of five communities with an international membership, realizes its mission to be a church miniature. We participate in the missionary work of the church, and it is our vision to attend to and respond to the action of the Holy Spirit in our lives. To live our Easter Pentecost spirituality so that we may daily give witness to the incarnate presence of the risen Lord. To act as leaven for the renewal of the church and the world. To pray for a new Pentecost and work for the manifestation of the reign of God. We have different contact addresses: German Mother House, Tanzania, India, USA, and Philippines. But for the time being, I want to give you Tanzanian address. That is Tanzania, Regional Leader, Holy Spirit Sisters, P.O. Box 903, Moshi, Tanzania. Thank you very much for listening. Welcome to our congregation. God bless you all.
Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, napenda sana kuwatakia salamu za Pasaka nikisema Yesu Kristo amefufuka, aleluya, aleluya. Mimi naitwa Sister Jennifer Alphonse Maleo, natokea katika shirika la masista waenezi Injili wa Maria, Evangelizing Sisters of Mary. Shirika la masista waenezi Injili wa Maria ni shirika la kimisionari ambalo limeanzishwa mwaka 1975. Limeanzishwa na waanzilishi wawili ambao kwa majina ni Padri John Marengoni ambaye ametokea Italia na Baba Askofu Sisto Mazzoldi. Wote hawa Mungu ameshawaita kwake mbinguni, wapumzike kwa amani. Karama ya shirika la masista waenezi Injili wa Maria ama Missionary Congregation of the Evangelizing Sisters of Mary ni kutangaza habari njema kwa watu wote, zaidi sana kutangaza habari njema kwa watu ambao bado hawajamjua Kristu, na hata kwa wale ambao wamemfahamu Kristu lakini wamelegea katika imani. Shirika la kimisionari la masista waenezi Injili wa Maria tunafanya kazi katika nchi mbalimbali, katika mabara mbalimbali. Tunafanya kazi katika nchi ya Tanzania ambapo tuko sehemu mbalimbali. Hapa Moshi, nyumba kuu ya malezi iko pale Kilacha Himo na sehemu nyingine mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tunafanya kazi katika nchi ya Kenya, Na nyumba kuu ya malezi iko sehemu ambayo tunaita Nakuru, lakini makao makuu ya shirika yako pale Nairobi, sehemu ambayo tunaita Ongata Rongai. Kule Uganda shirika hili tuko pia sehemu ambayo inaitwa Jinja. Utakapoenda basi Kampala, kabla ufike Kampala mjini unapata nyumba ya malezi ya masista waenezi Injili wa Maria hapo Jinja. Shirika hili la kimisionari la masista waenezi Injili wa Maria tunamtangaza Kristu kwa kupitia nyanja mbalimbali kama vile ualimu, udaktari, ukatekista, unesi na kwa kupitia nyanja nyingi mbalimbali. Tunamtangaza huyu Kristu mfufuka kwa watu wote, na tunapoenda sehemu mbalimbali basi tuna furaha kubwa kabisa ya kuendelea kujulisha watu kwamba Yesu Kristu amefufuka na Yesu kweli ndiye mkombozi wetu. Katika shirika hili la kimisionari, shirika la masista waenezi Injili wa Maria, tunapokea vijana wadogo ambao wana umri wa miaka 18 mpaka miaka 25. Tunapokea hawa wasichana ambao wana msukumo wa ndani kabisa, wana tamaa kabisa ya kumtangaza Kristu mfufuka, wana tamaa kabisa ya kwenda nchi mbalimbali kwenda kumtangaza Kristu kwa kupitia nyanja mbalimbali ambazo nimesema. Lakini pia vijana hawa wadogo, wasichana hawa ni wale ambao pia wamejitunza vizuri kabisa, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu na wana mapendo makubwa kwa Mungu. Pia tunawachukua hawa ambao wamemaliza kidato cha 4 na kufaulu vizuri kabisa kwa kupata division 3, division 2 ama division 1. Lakini pia wale ambao wamepata division 4 lakini wameenda kozi mbalimbali walau kwa miaka 3, au kwa kifupi muwe mmepata ngazi ya diploma ya kozi yoyote. Pia wale wasichana ambao tayari wameshajiendeleza kabisa, wako chuo kikuu lakini bado wamejitunza vizuri na wana ule msukumo wa ndani wa kuendelea kumtukuza Kristu. Ninapoongea na vijana hapa sipendi kukimbia sana, kwa sababu siku moja na mimi nilikuwa kijana na nilipata tamaa sana, msukumo wa ndani kabisa wa kwenda kumtumikia Kristu, na ndipo nilipojiunga na masista waenezi Injili wa Maria ili nipate kwenda sehemu mbalimbali duniani kwenda kumtangaza Kristu. Kijana unayenitazama leo kupitia kwa Catholic Moshi Online TV, usisite. Tafadhali kijana, karibu sana ukamtukuze Kristu. Muda ni wako sasa. Karibu. Utasikia sauti ya kumtukuza Kristu, lakini pia kuna sauti pembeni kiasi ambazo pia zinaweza zikawa zinakufanya usahau kuona kwamba kweli ile sauti ya kweli ni ile ya kumtukuza Kristu. Basi nakuhakikishia leo sauti unayoisikia ndani inakusukuma ukamtukuze Kristu kupitia masista wa misionari waenezi Injili wa Maria. Karibu sana, karibu leo, karibu uje tukujulishe vizuri ili na wewe uweze kuwa mmojawapo, uweze kumtukuza Kristu. Basi ninapoongea na vijana sipendi kuwaacha wazazi na walezi nyuma. Mimi napenda pia kuwaongelesha vijana, wazazi wetu na walezi wa hawa vijana wetu. Ninashukuru kwanza kwa malezi ambayo mmewapatia vijana wetu. Ninaomba muendelee na malezi yale yale ambayo mnawapatia mazuri ya kumtukuza Kristo. Kama mzazi, kama mlezi, pia wewe ni sauti ya yule mtoto. Na kuomba kabisa uwe mstari wa mbele mtoto anapokuambia mama, baba, kaka, dada, mlezi yeyote anayeishi naye, natamani kuwa mtawa, na zaidi sana napenda kujiunga na masista kabisa hawa chipukizi, Evangelizing Sisters of Mary ama masista waenezi Injili wa Maria kule Kilacha. Tafadhali wape nafasi watoto, waruhusu watoto hawa waende wakaone, wajifunze, ndipo waweze kuamua kumtumikia Kristu kwa kupitia shirika la masista waenezi Injili wa Maria. Nami leo hii napenda kuwashukuru sana vijana pamoja na wazazi ambao mnawalea na wale wote walezi. Karibuni sana Mnapotaka kujua zaidi kuhusu masista hawa waenezi Injili wa Maria ambao tunajulikana sana kama masista Evangelizing Sisters of Mary, mtatupata kwa namba hizi za simu. Kama una kalamu yako kijana ama mlezi ambaye unamsaidia kijana anayetamani kuwa mtawa, basi chukua karatasi uandike 0746105015. Kwa jina ni Sister Jennifer. Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni namba ya Sister mlezi 0786535985. Sister Irene. Karibuni sana vijana, karibuni sana, karibuni katika nyumba ya malezi, nyumba ya masista waenezi Injili wa Maria, Kilacha Himo, Moshi. Napenda tena sana niwashukuru kwa kunisikiliza, na ninapenda pia kuendelea kuwatakia salamu za Pasaka nikisema kwamba Yesu amefufuka na sisi sote tunapaswa kukimbia kwenda duniani kote kwenda kumtangaza huyu Kristu ambaye amefufuka. Aleluya, aleluya.
Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, kwa majina naitwa Sister Rose Maria Laswai, ni mtawa wa shirika la Masista wa Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, lakini tunafahamika zaidi kama Masista wa Religious of the Assumption ama Masista wa Assumption. Shirika letu ni shirika la kimisionari, lilianzishwa mnamo karne ya 19 mwaka 1839 na lilianzishwa na mtawa mmoja ambaye ni mtakatifu kwa sasa, Mtakatifu Maria Eugenia, na makao makuu ya shirika letu yako mji wa Paris, Ufaransa. Na mwanzilishi wa shirika alikabidhiwa karama ya kuhudumia katika kanisa na karama yake ni ya elimu. Ilitokea hivyo kwa sababu wakati huyu binti ambaye ni leo ni Mtakatifu Maria Eugenia, wakati anakuwa kwa karne hiyo ya 19, ingawa huko ni mataifa ya Ulaya, lakini pia watoto wa kike walikuwa hawapewi nafasi ya kupata elimu kama watoto wa kiume, na ni jambo ambalo lilimuumiza sana huyu binti. Kwa hiyo alitamani kufanya kitu katika jamii yake na katika kanisa. Lakini wakati huo huo ndio wakati wa mapinduzi ya viwanda, wakati maendeleo sasa yanaanza kutokea, na jamii iliyopo ilikuwa inakuwa mbali zaidi na Mungu. Kadiri siku zinavyozidi kusogea, hata kanisa na wakati mwingine pia kulikuwa kuna changamoto zinatokea na walikuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo Maria Eugenia alitamani kwamba aanzishe shirika ambalo litajikita katika kumwelimisha mtoto wa kike, lakini si tu kumwelimisha apate elimu ya darasani, bali apate elimu ya kiroho, apate elimu ya kiakili, ya kimwili, tunaita holistic education, ili basi apate malezi ambayo baadaye atakapokuja kuwa mama katika jamii, atawalea watoto wake katika misingi ya kiimani, kujua na kusimamia ukweli, kuwajibika katika jamii, na baadaye basi kwa kuwa wanaongozwa na hofu ya Mungu, namna yao ya kuwaza na kupambanua mambo na kutenda yanaongoza katika hofu ya Mungu. Akaamini kwamba endapo atafanikiwa kufanya hilo, basi jamii nzima pamoja na hayo maendeleo ya kidunia yanayotokea, basi jamii nzima itakuwa inatenda na kuenenda katika kumjua Mungu. Na ndivyo basi alipopokea karama hiyo, na ndiyo karama ya shirika tangu nyakati zake mpaka leo. Shirika letu limeenea katika mabara manne ulimwenguni. Tupo katika nchi mbalimbali duniani, nchi 41. Na kwa hapa Afrika tuko katika nchi mbalimbali. Nikishuka zaidi katika Afrika ya Mashariki ambalo ndio jimbo letu, tupo nchi ya Kenya, na Kenya tuna jumuiya mbalimbali, tunafanya utume wetu huo wa elimu. Na hapa Tanzania pia tupo katika jimbo la Singida, tunahudumia pia katika jimbo la Moshi hapa, na pia tupo tayari tunaenda katika huko Bagamoyo. Popote tulipo sisi kama watawa wa Assumption tunamtazama kwa jicho la karibu zaidi kijana wa kike. Hatumaanishi kwamba hatuwatazami vijana wa kiume, na sasa tunaelewa kabisa kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuwaelimisha pia vijana wa kiume, lakini basi kipaumbele cha shirika na karama ya shirika ilikabidhiwa hiyo, Kuhakikisha kwamba kweli huyu mtoto, binti yoyote wa kike, hata mwanamke yoyote ambaye tunafanya naye kazi popote, tumsaidie ili kweli aweze kuijua imani, aweze kujua kuwajibika na aweze kuhudumia jamii katika mtazamo na mawazo ya Kikristo akiongozwa na imani. Na basi kwa sababu hiyo sisi kama watawa wa Assumption, mwanzilishi wetu Mtakatifu Maria Eugenia alituachia kwamba tuishi katika, tunaongozwa na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza kabisa ni maisha ya sala. Sisi tunaamini kwa kuwa sisi ni educators, watu wanaotoa elimu, tunaweza tu tukapata nguvu ya kuweza kueneza ukweli na kusaidia watu waweze kubadilika na kupata mwanga. Tunapata nguvu hiyo katika sala. Na ndiyo maana shirika letu ni shirika la masista waabuduo. Kila siku mchana katika nyumba zetu tuna muda wa kuabudu Ekaristi Takatifu tangu saa 8 mchana mpaka saa 12. Tunatumia muda mbalimbali, lakini tunaabudu sakramenti ya Ekaristi Takatifu ili tupate nguvu, na ndipo tunambeba Kristo na kumweleza yote ya ulimwengu. Lakini pia tuna nguzo nyingine ya pili ambayo inatulinda na kutuongoza, ni maisha ya pamoja, tunaita maisha ya jumuiya, ambapo tunajifunza katika sala kumpenda Kristo, na Kristo anatutuma tukapendane sisi kwa sisi kama watawa, na baadaye upendo huo tuupeleke katika wale tunaowahudumia, tukawaonjeshe na wao upendo wa Kristo. Na basi tunapokuwa pamoja katika jumuiya ndio tunapata nguvu ya kuhudumia watu wengine katika utume ambao kanisa limetukabidhi. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Online TV, shirika letu bado mpaka sasa pia tunapokea vijana ambao wanatamani kujiunga kuendeleza hii karama ambayo Mama Mtakatifu Maria Eugenia alipewa na Mama Kanisa, kuelimisha vijana. Kwa hiyo vijana ambao wanajiunga kwetu, tunapokea vijana wote wanaotamani kujiunga na maisha ya utawa, na elimu ya chini kabisa ni angalau awe na daraja la 3, division 3, ambayo inamwezesha kuendelea na masomo ya juu, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo, sisi ni educators, ni watu ambao tunatoa elimu, na popote tulipo tuna mashule mbalimbali na vituo mbalimbali ambavyo vinatoa seminars na elimu za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao basi shirika pia litawaendeleza ili waweze kuendeleza utume huo. Mpendwa mtazamaji, pia katika shirika letu tuna watu ambao wanashirikiana na sisi. Tunaamini kwamba si peke yetu tu, yani wanawake wanaotamani kumtumikia Kristo na kujitoa maisha yao kama watawa, lakini pia tuna watu tunawaita walei wa Assumption ambao ni watu wa familia, wanaishi katika familia zao, wanafanya kila kitu katika familia zao, lakini wanasafiri na sisi katika karama hiyo, karama ya kuelimisha. Na hao tunawapokea pia, wanajiunga na sisi pale mahali jumuiya zetu zilipo, wanasafiri na sisi, wanasali na kufuata, wana namna njia yao ya maisha. Kwa hiyo nawakaribisha sana vijana ambao mnatamani kumtumikia Mungu katika shirika la Assumption. Karibuni sana na msisite. Na pia wa mama wa baba katika familia zenu ambao pia mnatamani kuendeleza, kwa sababu tunaita complementarity of vocations, kwamba peke yetu kama watawa tunahitaji pia hawa walei. Kwa hiyo pia na wao tunawakaribisha. Na ningetamani kuongea mengi mpendwa msikilizaji, lakini nimekuonjesha tu sehemu fulani kuhusu sisi watawa wa Assumption na kukaribisha. Baada tu ya kumaliza kusikiliza hiyo, unaweza ukaenda kwenye page nyingine ukaelewa zaidi kuhusu ni kina nani basi watawa wa Assumption. Tuna website yetu ya shirika, utaenda kwenye www.assumpta.org, na pia kwa Facebook tunapatikana, ukiandika tu Assumpta ama ukiandika The Religious of the Assumption tunapatikana. Tunapatikana pia katika Twitter na Facebook. Fika katika mitandao hiyo utuone, ujue kazi zetu na ujue pia mahali tulipo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza pia ukatupata, tuko hapa Moshi na pia nje ya Moshi tunapatikana. Unaweza pia ukachukua namba zetu za simu 0752632672 na pia namba nyingine 0743096219. Hao ni masista ambao utakapowasiliana nao basi watakuelekeza Nawakaribisha sana vijana, fikeni mtufahamu katika maeneo tulipo, na pia tupo katika shule zetu mbalimbali, mtufahamu. Na wale wanaopenda kujiunga, karibuni sana kujiunga, lakini pia kuna wale ambao wanapenda tu kufanya kazi na sisi, karibuni tuweze kumtumikia Kristo na tuendeleze karama ya Mtakatifu Maria Eugenia. Mtakatifu Maria Eugenia atuombee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu uisikilize na kuona historia fupi ya wamisionari wa Clareti, kwa Kiingereza tunaitwa Claretian Missionaries. Kwa majina ni Padre Abel Mwarabu, mlezi wa nyumba yetu ya malezi ya awali. Kwa wale wanaojiunga na shirika letu, malezi ya awali kabisa, nyumba yetu iko pale Bomang'ombe katika jimbo hili Katoliki la Moshi. Shirika letu lilianza tarehe ya 16 ya mwezi wa 7 mwaka 1849. Mwanzilishi wa shirika anafahamika alikuwa ni Padre Anton Maria Claret, ambaye baada ya kumshirikisha askofu wa jimbo lake wazo lake la kuanzisha shirika, aliwashirikisha pia mapadre wengine, na kati ya mapadre aliowashirikisha, mapadre watano waliungana naye na kwa pamoja wakaanzisha shirika hilo sikukuu hii ya Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Mapadre hao walioshirikiana naye kuanzisha shirika ni Padre Stefano Sala, Padre Joseph Shifre, Padre Dominic Fabregas, Padre Manuel Vilaro, Padre James au kwa Kiswahili Yakobo Clotet. Na kwa pamoja walianza kuishi maisha ya jumuiya wakisali na kujiandaa kwenda kwa pamoja kulihubiri neno la Mungu na kuendesha mafungo, pia wakiwasaidia watu wa kuwaungamisha na pia kutoa katekesi kwa watu mbalimbali. Siku 20 baada ya Antoni Clareti kuanzisha shirika, yaani tarehe ya 4 ya mwezi wa 8, Antoni Clareti aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki kule Cuba, Amerika ya Kusini. Na alienda kule, alifanya utume mzuri kabisa. Baadaye mwaka 1857 aliteuliwa kuwa ni muungamishi na mlezi wa kiroho wa familia ya Malkia Isabela wa Pili kule huko nchini Uhispania. Alitoka kule na baadaye aliaga dunia mwaka wa 1870 na alitangazwa mtakatifu mwaka 1950. Shirika lilianzia katika seminari ndogo ya jimbo Katoliki Vic kule Uhispania barani Ulaya. Baada ya mwanzilishi kuanzisha shirika letu, alisema hawa wataitwa wamisionari wa moyo safi wa Bikira Maria. Kwa Kiingereza tunasema Missionary Sons of the Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary. Miaka ya 1890 wanashirika wakaanza kutumia jina la Claretian Missionaries, neno lililotolewa kutoka kwenye jina la Mtakatifu Clareti, na hivyo kikatiba majina yote mawili yanakubalika, yani jina Claretian Missionaries na jina Sons of Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary. Nembo ya shirika. Nembo yetu ya shirika ina alama tano kuu. Alama ya kwanza ni C au che kwa Kiswahili, ambayo inasimama badala ya cordis, maana yake moyo. Alama ya pili ni M, ambayo inasimama kwa jina Maria, ni neno la Kilatini, inasimama kwa nafsi ya Mama Bikira Maria. Na neno herufi ya tatu ni F ambayo inasimama kwa jina la Filius, moyo. Na alama ya nne ni mistari miwili inayokatisha ambayo ni msalaba, ni alama ya msalaba, msalaba wa Yesu Kristo. Na alama ya tano ambayo ni muhimu ni njiwa ambaye amezungukwa na moto unayowaka, ni ishara ya Mungu Roho Mtakatifu anayewasha ndani moto wa mapendo ndani ya wanachama na wale wote ambao tunakutana nao.
Karama ya shirika ni wahudumu wa neno la Mungu, missionary servants of the word of God. Utume wa shirika. Utume wetu mkubwa ni kuwasha moto wa mapendo ya Mungu ulimwenguni mote kwa ajili ya wokovu wa roho za watu wote. Kwa sasa hivi shirika letu limeenea kwenye nchi 68 ulimwenguni katika mabara yote. Na Afrika ya Mashariki tupo nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Waklareti wa kwanza kufika Tanzania walifika mwaka 1994 wakiwa wamealikwa na aliyekuwa askofu wa jimbo Katoliki la Musoma, Mhashamu marehemu Askofu Justin Samba. Wanashirika wa kwanza walianza kufanya utume katika kituo cha Makoko Family Center pamoja na parokia ya Nyamiongo, jimbo Katoliki Musoma. Baadaye utume wa shirika ulistawi na ukaendelea kusambaa katika majimbo ya Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza, Moshi na Njombe. Utume katika kanisa, tumekuwa taasisi ya kimisionari ya mapadre, mashemasi na mabrudha na waseminaristi. Wanashirika wanaendeleza roho ya mwanzilishi wa shirika ya kulihubiri neno la Mungu kwa njia mbalimbali ikiwemo uandishi na uchapishaji wa vitabu, majarida, magazeti, vipeperushi na namna nyingine kama kuhubiri na katekesi. Mtakatifu Anthony Maria Claret mwenyewe wakati akiwa hai aliandika zaidi ya vitabu 200. Lakini pia alichapisha vipeperushi mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha watu juu ya neno la Mungu. Tunawafikia watu pia juu ya haki na amani, tukihudumia maparokiani, pia mashuleni, kapilano na mara nyingi tukisoma ishara za nyakati na kushirikiana na uongozi hierarkia wa kanisa mahalia tunapohudumia, tunatimiza pia utume wa kimisionari kadiri ya uhitaji. Basi tunaposema pia Mtakatifu Anthony Maria Claret alikuwa ni mwandishi, basi na sisi tumeendeleza utume huo kwa hapa Tanzania. Sasa huwa tunachapisha shajara zinazoitwa Tafakari Nasi, lakini pia wapo watu wengi ambao wamewasiliana nasi kwa ajili ya kuchapisha vitabu vyao. Na pia tunajihusisha basi na kuwaelimisha pia watu juu ya haki na amani na utunzaji wa uumbaji. Na hivi sasa tunaangaziwa zaidi na ile barua ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Francisco ya Laudato Si. Kwa hiyo katika shirika tuna hatua msingi zana za malezi zifuatazo. Moja, wale wanaoomba kujiunga nasi tunawaalika kwa ajili ya kuja kuona. We call it come and see program, ambayo inachukua walau mwezi mmoja au majuma kadhaa. Baada ya mwezi mmoja basi wataanza kipindi cha uaspiransi, kipindi cha mwaka mmoja called aspirancy, ambacho kinafanyika Moshi, Tanzania. Baada ya hapo wataenda kwa masomo ya falsafa miaka 3 kwenye seminari kuu ya PCJ iliyoko Jinja, Uganda. Baada ya hapo wanaenda kwa novisiati mwaka mmoja wa kisheria ya kikanuni ya kanisa ambayo ipo kule Ngong nchini Kenya. Baada ya hapo wanaenda kwa masomo ya tauhidi au watatumwa nje mahali kwa umisionari. Basi kama watakuwa wanasoma masomo ya tauhidi hapa Afrika Mashariki, watasomea kwenye seminari kuu, kwenye seminari na chuo kikuu cha Morogoro, Jordan University College, na itachukua kipindi cha miaka 4. Baada ya hapo watakuwa na mwaka mmoja wa kichungaji ambapo pia watachukua nadhiri za daima, watachukua ushemasi na baadaye upadrisho na kutumwa. Hapo tunasema wamehitimisha malezi ya awali, na baada ya kupadrishwa wanaendelea na malezi endelevu. Tunawakaribisha wote watakaopenda kujiunga nasi. Wanaopenda kujiunga nasi wawe na sifa zifuatazo.
Kwanza, wawe na nia njema na thabiti ya kuwa wamisionari. Pili, wawe na msingi na historia nzuri ya maisha ya Kikristu wa Kristu wa Katoliki. Awe na afya nzuri ya akili na mwili. Awe na ufaulu mzuri wa masomo katika kidato cha 4 na kidato cha 6. Ufaulu huo unamruhusu kujiunga chuo kikuu na kuchukua digrii ya kwanza. Kama hajasoma chuo kikuu, awe na umri wa kati ya miaka 18 na 25. Kama ana digrii tayari kwenye chuo kikuu, tunaweza tukampokea. Kama alishapitiliza miaka 25, tutamsikiliza na kuwasiliana na uongozi wa shirika. Basi tunawakaribisha nyote ambao mngependa kujiunga na wamisionari wa Clareti, Claretian Missionaries. Na kwa maelezo zaidi, karibuni sana kwenye nyumba yetu ya malezi iliyoko pale Bomang'ombe, jimbo hili la Moshi, au uandike barua. Anwani ni wamisionari wa Clareti, mkurugenzi wa miito, sanduku la posta 12, Hai, Kilimanjaro. Au basi unaweza ukapiga simu namba 255 688 888 086. Karibuni sana na asanteni sana.